Karibuni sana katika vipindi vyetu na asante mkufunzi wetu wa vipindi vya afya. Asante. Asante sana mkufunzi wetu wa vipindi vyetu vya afya, lakini pia tunashukuru kwa mkufunzi wa familia ambaye ametoka hivi sasa, malezi ya watoto, na uzuri ananiambia sasa muda uliisha, sasa kama kuna cha kumalizia umalizie. Bwana Yesu asifiwe. Somo la jana ambalo ndio nalimalizia leo lilikuwa linasema kile alichosema Mungu kikumbuke na mwanadamu akasahau, na tukasoma kitabu cha Kutoka sura ya 20 na mstari wa 8 mpaka wa 11. Ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Mafungu yote tuliyoyasoma yanaonyesha ya kwamba Mungu alianzisha siku ya Sabato yeye mwenyewe akapumzika na akaagiza wanadamu kupumzika siku ya Sabato na kuitunza. Mwanzo 2 mstari wa kwanza mpaka wa 3 tulisoma jana, tukaja tukasoma Kutoka 20 mstari wa 8 mpaka 11, Mungu anaagiza tupumzike siku ya Sabato, na tukaona kwamba Sabato ndiyo amri pekee inayomtangaza Mungu kama muumbaji. Bwana Yesu asifiwe. Amri ya 4 inayosema ikumbuke siku ya Sabato itakase ndiyo amri pekee inayomtofautisha Mungu na miungu ya uongo. Haleluya. Ile miungu mingine tumesema haijaumba, Mungu ameumba. Tutajuaje Mungu aliumba? Unapopumzika siku ya Sabato, mtu akikuuliza mbona leo hujaenda kazini, mbona hujaenda shamba, mwambie nimepumzika. Umepumzikaje? Unamwambia ndio, Mungu aliumba mbingu na nchi kwa siku 6 na siku ya 7 akapumzika. Na jana nikawaambia kwamba kuanzia manabii tukajifunza habari za Nehemia, tukaja kwa kina Musa, tukaja tu mpaka mitume, tukaja kwa Yesu mwenyewe, wote walitunza Sabato. Bwana asifiwe sana. Hayo mafungu yote tuliyasoma, tukasoma Luka 4:16, Yesu alipumzika siku ya Sabato. Matendo 16 mstari wa 11 13, Matendo 17 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Yote hayo yanaonyesha mitume walipumzika siku ya Sabato. Na haya mafungu tutayarudia wiki hii inayoanza, kwa sababu tunaenda kuangalia sasa habari ya badiliko. Tutaenda kuangalia na haya mafungu tena tutayarudia. Jana tulikubaliana tutaangalia Sabato ni siku gani sasa. Wao, kuna mgeni. Bwana asifiwe. Huyu afikie zawadi. Karibu mgeni, njoo upokee zawadi yako. Wow, haleluya. Barikiwe sana. Pokea zawadi yako. Bwana asifiwe sana. Leo ni siku ya zawadi, kwa hiyo wageni lazima wapate zawadi. Haleluya Bwana. Yule mwingine yuko wapi? Tafadhali mkiwaona muje tu, zawadi zipo na mwachukulie hapa. Asante sana. Sikiliza, tunahitaji kujua, je, ndio tumegundua kumbe kunatakiwa tufanye kazi siku 6 na siku ya 7 tupumzike. Je, hiyo siku ya Sabato ni siku gani? Ukitaka kujua siku ya 7 ama siku ya Sabato ni siku gani, urudi msalabani. Haleluya. Jamani, majibu ya maswali mengi tulionayo yanapatikana msalabani. Haleluya. Ndio maana hata Yesu alipokufa akasema imefanya namna gani? Imekwisha. Wote unahitaji msamaha wa dhambi, msalabani. Unahitaji upatanisho, msalabani. Unahitaji kujua siku ya ibada, msalabani. Ndio msalaba unaleta majibu kwa maswali yetu yote. Na hivyo basi turudi kwenye Biblia na tuweze kuangalia, je, siku ya 7 ya juma, siku ya Sabato ni siku gani? Utakubaliana na mimi ya kwamba wanadamu tunaamini ya kwamba Yesu alikufa siku gani wewe?
Siku ya Ijumaa inaitwa nini? Jumaa Kuu. Wanaita Ijumaa Kuu. Yesu alikufa. Na tunakubaliana kwamba Yesu alifufuka siku gani wewe? Jumapili. Jumapili. Hiyo ninaanza na wewe kabla sijasoma Biblia ili nitakaposoma usichanganyikiwe. Nimeanza kukuandaa kichwa chako ili tuingie kwenye Biblia na Biblia itupatie uthibitisho wa jambo hilo. Msomaji, Luka sura 23. Tusome habari ya kifo cha Yesu na mpaka kufufuka kwa Yesu. Tuone Biblia inatuambia hizo siku zinaitwa nini au jina gani, na je, tunaweza tukatambua siku ya saba ya juma kutoka hapo? Mstari wa 44, soma.
Luka 23 fungu la 44, neno la Mungu linasema, hapo ilikuwa yapata saa 6, kukawa giza juu ya nchi yote hata saa 9.
Naam. Naam.
Jua limepungua nuru yake, pazia la hekalu likapasuka katikati. Yesu akilia kwa sauti kuu akisema, Ee Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Alipokwisha kusema hayo, alikata roho.
Bwana Yesu asifiwe. Hapo Yesu akafanya namna gani? Akakata roho, akafa. Baada ya kufa, mstari wa 50, msomaji.
Fungu la 50.
Naam.
Na tazama, akatoka mtu mmoja jina lake Yusufu, ambaye ni mtu wa baraza, mtu mwema, mwenye haki, wala hakukubali shauri la tendo lao. Naye ni mtu wa Arimathaya, mji mmoja wa Wayahudi, tena anautazamia ufalme wa Mungu. Mtu huyo alikwenda kwa Pilato, akataka kupewa mwili wa Yesu. Akaushusha, akauingiza, akauzinga sanda ya kitani, akauweka katika kaburi lililochongwa mwambani, ambalo halijalazwa mtu bado ndani yake.
Ndiyo.
Na siku ile ilikuwa ni siku ya maandalio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku aliyokufa Yesu, nimewauliza tunaita siku gani? Ijumaa, sivyo? Ijumaa Kuu, si ndivyo? Biblia inaiita siku gani? Siku ya maandalio. Msomaji.
Na Sabato ikaanza kuingia, na wale wanawake
Simama kidogo. Sabato inataka kuingia. Kwa hiyo Ijumaa inaitwa siku ya maandalio. Bwana Yesu asifiwe. Maandalio ya nini? Maandalio ya Sabato. Endelea msomaji. Ikiwa unanifuatilia vizuri, tega sikio lako utaelewa tu. Siku aliyokufa Yesu inaitwa siku ya maandalio, na sisi tunajua Yesu alikufa siku ya Ijumaa, inaitwa Ijumaa Kuu na walimwengu. Endelea.
Na wale wanawake waliokuja naye toka Galilaya waliufuata,
Ndiyo. Walifuata,
wakaliona kaburi na jinsi mwili wake ulivyowekwa.
ndiyo, Naam.
Wakarudi, wakafanya tayari manukato na marihamu,
Wakarudi, wakafanya tayari manukato na marhamu.
Na siku ya Sabato walistarehe kama ilivyoamriwa.
Bwana Yesu asifiwe. Ile jioni hawakuruhusiwa kufanya tena chochote, maana Sabato ilishaingia. Waliangalia tu wakaona alipozikwa, wakarudi wakajiandaa. Biblia inasema wakaandaa marashi, hayo manukato, marashi, wakaandaa manukato na marhamu, wakayaandaa. Alafu siku iliyofuata Ijumaa, Biblia inasema na siku ya Sabato wakastarehe kama ilivyoamriwa. Iliamriwa wapi? Pale kwenye Kutoka 20 mstari wa 8 mpaka 11, si ndio iliamriwa ile amri? Ikumbuke siku ya Sabato itakase. Wale wakina mama na wanafunzi wakapumzika. Bwana asifiwe.
Tutaenda tutaelewa vizuri. Tunawe mwenyewe umeshaanza kujiongeza. Ukitoka Ijumaa unaingia nini? Jumamosi. Wakapumzika kama ilivyoamriwa. Hapo Yesu hajafufuka bado. Luka 24 mstari wa kwanza, msomaji.
Kitabu cha Luka 24 mstari wa kwanza.
Naam.
Neno linasema,
Neno la Bwana linasema,
hata siku ya kwanza ya juma,
hata siku ya kwanza ya juma
ilipoanza kupambazuka,
ilipoanza kupambazuka,
walikwenda kaburini, wakiyaleta manukato walioweka tayari,
walikwenda kaburini, wakayaleta yale manukato waliyoweka tayari.
wakalikuta lile jiwe limeviringishwa mbali na kaburi.
Ndiyo,
Wakaingia wasiuone mwili wa Bwana Yesu.
wakaingia, Wakaingia wasiuone mwili wa Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo alifufuka siku ya kwanza ya juma. Haya, tulikubaliana Yesu alifufuka siku gani? Jumapili. Biblia inaita Jumapili siku ya kwanza ya juma. Sikiliza, hata kama hujaenda shule utaelewa tu, kwa sababu Yesu aliwaambia nitakufa na baada ya siku tatu nitafanya namna gani? Nitafufuka. Akawaambia tena, libomoeni ili hekalu na mimi nitalijenga baada ya siku ngapi? Tatu. Wayahudi wakataka kumpiga na mawe, wanamuuliza hekalu limejengwa miaka mingapi? 40. Alafu wewe unasema utalijenga kwa siku tatu. Alikuwa anazungumza habari ya kufa na kufufuka kwake. Haleluya! Na kama wewe unakubali ya kwamba Yesu alikufa Ijumaa na alizikwa Ijumaa, anza kuhesabu sasa Ijumaa, si ndio? Siku moja, si ndio? Ijumaa hiyo ambayo inaitwa siku ya maandalio. Haleluya! Hiyo Ijumaa Kuu ndiyo inayoitwa siku ya maandalio. Maandalio ya nini? Ya Sabato. Na hata hivyo utauliza maandalio ni nini? Ni kujiandaa. Bwana Yesu asifiwe. Kufua nguo, kunyoosha nguo, kuandaa chakula kama tulivyosoma hapa, kujiandaa, maandalio. Aha. Na hata wale wanawake walienda wakaangalia, wakasema okay, amezikwa hapa, tutakujaga. Walikuwa na desturi ya watu wakubwa wenye heshima wakifa, walikuwa wanaenda wanawapakapaka, walikuwa na desturi zao za huko Mashariki ya Kati. Wakasema tutakuja tu, maana hatujapewa fursa hata ya kumpaka mafuta. Ngoja nikwambie somo lingine liko hapa. Yesu alipakwa marashi na yule mwanamke waliyemuona ni kahaba, si mnakumbuka? Na wakamkataza wakamwambia, Yesu angekuwa nabii angeelewa huyu mwanamke anayejigaragaza hapa na mpakapaka marashi hapa ni nani. Yesu akamwambia msimtaabishe, ameuandaa mwili wangu kwa maziko. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu mwingine aliyempaka tena Yesu marashi. Punga mkono kwa Yesu. Haleluya. Sikiliza, hilo ni fundisho. Kama una cha kufanya kwa Yesu, fanya sasa hivi. Haleluya. Fanya sasa hivi. Kuna wakati utasema nitakuja kufanya, utakuta umechelewa. Yaani wale wanawake ninawahurumia, walichelewa, walimcheka, wengine walimcheka huyo Maria, walimcheka wakadhani kwamba huyu ni mdhambi. Acha watu wajitoe kwa Yesu, nafasi ni hii. Utasema mimi nitaenda baadaye, nitabatizwaga baadaye. Ukitaka kubatizwa mdo umefanya namna gani? Umeisha. Kwani walimpaka yale marashi walioyaandaa? Yaliyopakwa ni ya nani? Ni ya Mariamu. Mariamu wa Magdala, Bwana asifiwe sana. Yule aliyedhaniwa kwamba hafai, mpokee Yesu, Bwana asifiwe sana. Sikiliza, walienda wakatazama, wakarudi na yale marashi, wakayaweka, wakasubiri Sabato ipite. Biblia inasema siku ya Sabato wakastarehe kama ilivyoamriwa. Nimesema siku inayofuata Ijumaa ni siku gani? Jumamosi. Wakapumzika. Wow. Hata mitume walikuwa wa Sabato. Haleluya. Hata mama yake Yesu alikuwa msabato, Maria. Haleluya. Maana Si ndio Biblia inasema hao wanawake wote na yeye alikuwemo, na yeye akapumzika. Alafu siku ya kwanza ya juma, Luka 24 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Hata siku ya kwanza ya juma Yesu akafufuka. Hakuna mtu ambaye anamwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, na hata wale ambao hawamwamini wanajua tu kwamba wanakataa kufa, lakini wanakubali alifufuka. Mimi hata sijui wakoje, maana wakisikia Jumapili wasema yeye Yesu alifufukaga Jumapili. Alifufuka siku ya Jumapili. Ndio maana hakuna wakati wowote utasikia Pasaka ile wanaosherehekea Pasaka ikawa Jumatatu, ikawa Jumatano. Inasherehekewa siku gani? Jumapili, miaka yote. Njoo udhubutu siku moja useme Pasaka ni Alhamisi, uone kama utafukuzwa huku duniani. Watakubeba mzima mzima, maana wanajua Yesu alifufuka Jumapili. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa Jumapili ni siku ya kwanza ya juma. Tunahesabu Jumapili ni siku ya kwanza ya juma. Jumatatu si tuhesabu wote na huko uliko. Jumatatu siku ya pili. Jumanne siku ya tatu. Jumatano siku ya nne. Alhamisi siku ya tano. Ijumaa siku ya sita. Jumamosi siku ya saba, ndiyo Sabato. Bwana Yesu asifiwe. Biblia ina majibu ya maswali yetu yote. Uliza Biblia itakuonyesha. Labda wewe uwe mbishi tu, kwa sababu kuna watu wabishi tu, hata wakiona ukweli wote wanakuwa wabishi tu. Sikiliza, unajua hata wakati wa kufufuka kwa Yesu, kwa sababu Wayahudi walikuwa wamekataa, wakasema huyu sio mwana wa Mungu, na huyu wakamkataa kabisa. Na sasa walipomzika, watu wabishi, nazungumzia watu wabishi tu, walipomzika wakaweka na askari, wakawaambia lindeni ili kaburi, wakaweka na jiwe kubwa, wasema alisemaga atafufuka, sasa lindeni asije akafufuka. Na ninaona kama aliwaambia kwamba akijaribu kufufuka mpige kichwa afe tena. Wajinga kweli, wabishi. Lakini askari walilinda na Yesu akafufuka. Haleluya! Nisikilize, hata walipokuja, angalia watu wabishi, hata walipokuja wakawaambia askari, vipi? Askari walikuwa hoi, maana walitupwa mbali, walijikusanya kusanya. Jamani, nilikuwa sijajua kama wataokolewa, lakini tungewaona tuwaulize ilikuwaje, maana ile kurushwa na ile tetemeko liliwamaliza. Sasa nani wale wakuu wakaja wakawakuta wanatetemeka, wako hoi, wakamwambia vipi jamani, yuko wapi? Akasema acha tu, hapa tulipigwa, sasa yuko wapi? Hamna, hamna, tuache tu, alishaga fufuka huyo, hayupo. Sasa itakuwaje sasa ikisemekana amefufuka? Sasa watu watamwamini. Kwa hiyo semeni tulikuwa tumelala, wakaja wakamuiba. Angalieni watu wabishi. Wewe unamfundisha askari aseme nilikuwa nimelala. Angalia tu, watu wabishi tu huwa ni wabishi. Sikiliza, ukweli uko wazi. Ijumaa ni siku ya sita, siku ya maandalio. Jumamosi ni siku ya saba, Sabato. Haleluya. Jumapili ni siku ya kwanza ya juma. Na sikia, tutakapokuja kuangalia badiliko nitakupatia ushahidi. Makatekisimu yote, historia zote zinaonyesha ya kwamba kile utakachokisoma kinakwambia Jumapili ni siku ya kwanza ya juma. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna kinachokwambia Jumapili ni siku ya saba. Na sabato hii niliwaambia jana inatunzwa kuanzia, ndio maana umesikia ilikuwa siku ya maandalio, inatunzwa jioni hata jioni. Msomaji usome haya mafungu ya mwisho mwisho jioni ya leo, Walawi sura 23 na mstari wa 32. Sikiliza utunzaji wake kwa mujibu wa kitabu hicho. Umesoma hapo kwamba ilikuwa ni siku ya maandalio na sabato ikaanza kuingia. Biblia inasema Sabato ni jioni hata jioni. Soma Mambo ya Walawi sura hiyo sura 32, nimesema Mambo ya Walawi, samahani, Walawi 23:32, Walawi 32, soma
Walawi 23
mstari wa 32, soma.
Inasema, itakuwa kwenu sabato ya kustarehe kabisa,
Naam, itakuwa kwenu isa,
nanyi mtazitesa nafsi zenu
nanyi mtazitesa nafsi zenu
siku 9 ya mwezi wakati wa jioni, tangu jioni hata jioni mtaishika sabato yenu.
Ndiyo. Bwana Yesu asifiwe. Sabato inatunzwa jioni hata jioni. Tulianza sabato jana jioni na leo jua linapozama hivi sabato inakwisha, kwa mujibu wa kitabu hicho cha Mambo ya Walawi sura ya 23:32. Sabato inatunzwa jioni hata jioni, wala usichanganyikiwe. Ukiona Ijumaa inaingia, jua linazama, anza kufungasha, maliza kila kitu, shughuli zako, pumzika.